Vya habari mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii kuhusu taarifa ya Wasafi FM kuzuia mahojiano kati ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu Tundu Lissu na kituo hichi cha Wasafi katika kipindi chao cha Good Morning cha asubuhi. Na maelezo yaliyotolewa ya awali yalisema kuna maelekezo kutoka juu yaliyozuia hichi kipindi, lakini baadaye tumeona mwenyewe makamu mwenyekiti wa Chadema akisema kwamba amepewa taarifa kwamba ilikuwa ni mkanganyiko wa ndani ya chombo chenyewe cha habari. Sasa serikali inataka kuhabarisha umma kwamba toka Rais Samia ameingia madarakani, rais wa awamu ya sita, mtakumbuka amechukua hatua kubwa sana katika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari, lakini na kuimarisha demokrasia katika nchi yetu, na amefanya kwa vitendo. Mara ya kwanza ameingia tu akaagiza vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe, lakini akaagiza mapitio ya sheria ya vyombo vya habari, mapitio ya kanuni za vyombo vya habari, lakini tulikuwa na vyombo vya habari vya mitandaoni vimefungiwa na kadhalika. Hatua hizi alizochukua lengo lake ilikuwa ni kuimarisha demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii kuhusu taarifa ya Wasafi FM kuzuia mahojiano kati ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu Tundu Lissu na kituo hichi cha Wasafi katika kipindi chao cha Good Morning cha asubuhi. Na maelezo yaliyotolewa ya awali yalisema kuna maelekezo kutoka juu yaliyozuia hichi kipindi, lakini baadaye tumeona mwenyewe makamu mwenyekiti wa Chadema akisema kwamba amepewa taarifa kwamba ilikuwa ni mkanganyiko wa ndani ya chombo chenyewe cha habari. Sasa serikali inataka kuhabarisha umma kwamba toka Rais Samia ameingia madarakani, rais wa awamu ya sita, mtakumbuka amechukua hatua kubwa sana katika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari, lakini na kuimarisha demokrasia katika nchi yetu, na amefanya kwa vitendo. Mara ya kwanza ameingia tu akaagiza vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe, lakini akaagiza mapitio ya sheria ya vyombo vya habari, mapitio ya kanuni za vyombo vya habari, lakini tulikuwa na vyombo vya habari vya mitandaoni vimefungiwa na kadhalika. Hatua hizi alizochukua lengo lake ilikuwa ni kuimarisha demokrasia na uhuru wa
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika.